Kuna akaunti moja imetweet mazungumzo au maneno aliyoyasema naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel. Sasa hii nitajikita kwenye kipengele cha upotoshaji. Akasema kwamba hakuna hospitali nchini inayoruhusiwa kumchaji au kumtoza fedha mama aliyejifungua na mtoto wa umri chini ya miaka 5. Kama ipo, najiuzulu, nitajie hata moja. Huyu ni nani anazungumza? Ni naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel. Sasa ukija kuangalia kimsingi, wakati naiona hii tweet nilifuatilia comments ambazo zipo zimejaa zaidi ya 300, wengi wakizungumza jinsi ambavyo wana mawazo kuhusiana na hii tweet, lakini wengi, asilimia kubwa, asilimia 80, wanaeleza jinsi ambavyo wamepitia madhila ya kutozwa fedha kupitia hii huduma ya mama na mtoto wanapoenda kupata huduma watoto chini ya miaka 5, lakini pia na huduma ya mzazi anapokwenda kujifungua. Hii yote inatuonesha jinsi ambavyo viongozi wa serikali wanatumia nguvu kubwa kupotosha, hasa katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Lakini hata hivyo, tukija kuangalia ni kwa nini hawa viongozi wanapotosha, wanasimama kupotosha katika uongozi wao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu unajua Tanzania tumekuwa katika mtindo fulani wa uongozi au niseme uongozi au utawala, na huu mtindo ambao ndio unaotupeleka au unaotupelekea na kutufikisha katika madhira makubwa kwa sasa. Tatizo la kiongozi kuteuliwa na kupewa nafasi, wakati huo huo anaichukua nafasi aliyopewa kumsifia yule aliyemweka kwenye madaraka au kwenye mamlaka au kumteua. Hii kitu ni mbaya sana, kama jinsi ambavyo na mzungumzaji wa pili kama sio wa tatu alikuwa anazungumza kuhusiana na habari za Profesa Kabudi. Wewe unasimama mbele za watu unatoa comments au una comment juu ya habari ya makinikia, lakini unazungumza kiasi cha pesa ambacho labda Barrick wanadaiwa, kitu ambacho ni kinyume na uhalisia. Lakini baadaye tena unakuja unazungumza mbele za watu. Sasa sijui unakuja katika kuzungumza katika muktadha wa kuapologize au unatujulisha kwamba uongozi ule wa awali ambao walikuwa wanaunyenyekea ulikuwa si sawa na wa sasa hivi ndio ukoje, sijui ni kwa nini. Lakini kwa sababu hiyo tunaona mazingira makubwa ya viongozi wengi wa Tanzania wamekuwa wakifanya kazi chini ya maelekezo, na maelekezo ambayo hayana tija, kwamba ukifika kwenye mkutano, ukifika kwenye public lazima uza vitu hivyo, hakikisha unasifia. Kwa hiyo katika mazungumzo makubwa au asilimia kubwa ya mazungumzo ya viongozi wanajikita katika kusifia utawala uliopo. Lakini hivyo hivyo kwenye habari ya wizi, yote haya nimesema yameletwa kwa sababu ya uongozi na staili ya uongozi ambayo tuliopo kwa sasa. Sasa labda niseme tu dada Maria, mimi ni shuhuda na ninakiri kwamba sitataja ili eneo kwa sababu za kiusalama, lakini pia na mambo ya kiutawala. Labda tu niseme wakati nasikiliza habari za kwamba elimu bure, lakini pia masuala ya utoaji wa elimu na ile usajili wa wanafunzi umeongezeka kwa mwaka, pamoja na tunaendelea moja kwa moja matokeo ya darasa la 7 pamoja na kidato cha 4 na cha 6, ufaulu umeongezeka. Wakati nasikiliza hizi habari kila wakati, nilikuwa nikifikiri kwamba labda kuna uhalisia fulani katika hiki ambacho kinachozungumzwa, lakini nikaja kuendelea kufanya utafiti ni kwa namna gani mazingira baadhi hasa vijijini yanakosa huduma za muhimu, mahitaji ya muhimu kwa shule au katika utoaji wa elimu. Mfano, ili swala la ukosaji wa madawati nilifikiri ni sehemu za pembezoni. Sasa tu labda dada Maria, mimi niko mkoa wa Mwanza hapa na niseme wilaya ya mjini, wilaya ya Nyamagana, shule ambayo iko mjini, kitovu cha wilaya, ambayo kimsingi kutoka wilayani mpaka shuleni ni almost dakika 10, 15 unakuwa umeshafika shuleni. Sasa shule iko mjini, lakini bado inakosa madawati. Yaani wanafunzi wakiingia darasani, session zinaanza saa 2, mwanafunzi anatafuta tofali kwa ajili ya kukaa. Hii ni aibu, na hii inasababishwa Na wizi ambao unafanywa na viongozi wetu. Na wizi huu unafanyika kwa viongozi wetu kwa sababu hatuna msumeno, hatuna sehemu ya kuwabana hawa watu na kuwawajibisha. Tumekosa kitu maksusi cha kuweza kuwabana viongozi, kuanzia uongozi mkubwa kwenda mpaka kwenye matawi kushuka chini. Imekuwa ni tatizo. How comes shule ya mjini city center inakosa dawati? Yaani mwanafunzi anaingia darasani anatafuta sehemu ya kukaa, au ile nini sekondari bado inatumia desks zile za primary. How comes? Na ile viti, vile viti ambavyo wanavitumia wanafunzi, kiti kimoja wanafunzi wanashare wawili, mwingine anasimama, inabidi asimame aandike ukutani. Hii kitu sio sawa. Hii yote imesababishwa na kutokuwa serious katika uongozi, na hii yote sisi kama Watanzania, sisi kama wananchi lazima tupiganie kwa vita, kwa vita, kwa nguvu, tuseme tunahitaji katiba mpya. Na kuhitaji katiba mpya sio ombi, ni swala la lazima. Mzungumzaji aliyepita amesema kwamba katiba mpya ndiyo wanabeza kwamba katiba mpya haitatuletea kila kitu tunachokitaka, lakini katiba mpya ndiyo mwongozo wa maendeleo. Katiba mpya ndiyo mwongozo wa nini tunachokitaka. Kesho akisimama kiongozi akalaghai akaudanganya umma, tutapata sehemu ya kusimama na sisi na kusema kupitia sheria hii, kupitia kifungu fulani cha katiba, wewe ulizungumza hiki na sasa unapaswa kuwajibika kwenye hicho kitu alichokizungumza ambacho sio kweli. Kwa hiyo dada Maria, mimi ni wasii tu wenzangu speakers pamoja na listeners, nchi hii ya Tanzania bado tuna safari, safari ambayo sio ya dada Maria, sio ya mtu mmoja mmoja, ni safari ya kuunganisha nguvu, nguvu ambazo no moja. Usemi mmoja wa kuhitaji katiba mpya ndio utakaotufikisha pale ambapo tunapahitaji. Dada Maria, na